Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupa siku ya leo ili tuendelee kumtukuza, tuendelee kumwomba na tuendelee kumsikiliza. Siku ya leo ambapo tunaendelea na somo letu linalosema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Na hili somo linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri kwa siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini. Geukeni upande wa kaskazini. Leo tunaendelea kuangalia mizunguko inayojirudia rudia au mizunguko ambayo iko kwenye familia nyingi. Na leo tutaangalia mzunguko wa umaskini kwenye familia. Mzunguko wa umaskini hasa wa kipato kwenye familia. Zipo familia ambazo hakuna anayeweza kumsaidia mwingine. Zipo familia ambazo umaskini wa kipato umekuwa sehemu ya maisha yao. Hata wafanye vipi hawatoboi. Ninavyozungumzia umaskini nina maana pana sana. Kuna watu wanafikiri kujenga nyumba ni utajiri. Kujenga nyumba au kuishi kwako sio utajiri. Kwa kuna mtu anaweza akawa anafikiri kwamba anamzungumzia yule maskini wa hali ya chini kabisa asiye na makazi wala makao. Simzungumzii huyo. Namzungumzia maskini ambaye pia ana gari. Mzungumzia maskini ambaye yuko kwake amejenga. Na hao ndio maskini wengi sana. Ajiriwa au amejiajiri. Namzungumzia huyo maskini. Kabla ya kuendelea, labda niwaulize swali. Ni nani anayafurahia maisha anayoishi? Sifu Yesu Kristo. Nani anafurahia maisha anayoishi kiuchumi, kikazi? Hivyo anafurahia kwamba haya maisha ndo maisha yangu haya, yani mimi ndo huyu sasa, haya ndo maisha ninayoyataka. Nani anayafurahia haya maisha? Nimeona mikono miwili. Au swali limekuwa gumu. Tutaangalia leo mzunguko wa umaskini kwenye familia, na tutaitazama roho ya umaskini. Umaskini ni roho kamili, lakini leo nitatazama umaskini kama mfumo, na nitautazama utajiri kama mfumo, na tutaangalia dalili zinazoashiria kwamba wewe ni maskini. Tutaziangalia hizo dalili siku ya leo. Labda kwanza tuzungumze au tutoe maana ya umaskini. Umaskini kwa tafasiri fupi sana na nyepesi ambayo mtu anaweza akaielewa, Maskini ni kuishi maisha usiyoyapenda lakini unayaishi. Kuishi maisha usiyoyapenda lakini unayaishi. Ni vile tu huna namna, lakini inatokea unaishi hayo maisha. Sasa tutazame umaskini kama mfumo unaofanya kazi kwenye maisha ya watu, na tutazame utajiri kama mfumo unaofanya kazi, kwamba maisha unayoishi ni maisha ya kiumaskini. Ni jambo hili. Roho ya umaskini ni roho ya kutegemea mtu au mfumo. Umaskini ni roho ya kumtegemea mtu au mfumo ili kuishi. Ni roho ya kumtegemea mtu au mfumo kuishi. Kuna watu wanaishi kwa kutegemea watu. Kuna watu wanaishi kwa kutegemea mfumo. Bila huo mfumo unaweza ukawa ni wa kitaasisi kama serikali au asasi za kiraia. Umaskini ni roho ya kumtegemea mtu au kuitegemea taasisi ili kuendesha maisha yako. Tukirudi kwenye hali ya chini kabisa ya familia nyingi, au mtu ambaye ni maskini na mtu ambaye ni tajiri wana utofauti gani? Tajiri ni mtu aliyetengeneza mfumo na huo mfumo ukawa chanzo cha kumletea mafanikio kwenye maisha yake. Nitawatolea mfano. Hapa Tanzania kuna mtu mmoja tunamfahamu, ingawa leo hayupo, anaitwa Dr. Reginald Mengi. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Mengi leo hayupo duniani, lakini utajiri wake bado upo duniani na unaonekana kwa macho. Maana yake ni kwamba mifumo aliyoitengeneza mpaka leo ipo, inaendelea kuishi kama vile mwenye mfumo mwenyewe yupo. Sasa kibibilia ndo hiyo huwa tunaita baraka ya kivizazi, baraka ambayo hata kama haupo, hiyo baraka inaonekana kwenye kizazi chako na kizazi cha kizazi chako. Hiyo ndo baraka ya Kiibrahimu, kwamba leo Ibrahimu ahadi au tajiri aliyokuwa nao bado watoto wake wananufaika na huo utajiri, iwe ni kiroho au kimwili. Tajiri yoyote au mtu yeyote ambaye anatambulika kama tajiri ni mtu ambaye anawarithisha watoto wake mifumo ya kutengeneza pesa. Unaweza ukawa una milioni au bilioni na mabilioni kwenye akaunti yako leo tunavyozungumza sasa hivi, lakini kama hauna mfumo unaolinda hizo pesa au unaoziongoza hizo pesa, wewe ni maskini.
Sasa kuna mtu anaweza akawa leo ana milioni 100 kwenye akaunti. Ninapozungumzia umaskini akasema mimi sihusiki kwa sababu mimi tayari nina milioni 100 kwenye akaunti. Tumeshuhudia wazazi wanawake kwa wanaume ambao walikuwa ni matajiri, baada ya kufa na zile mali zao zikafa. Kwa nini? Watu wengi wanafikiri kwamba kumpa mtoto wake utajiri ni kumpa pesa. Utajiri unarithishwa kwa mfumo. Tumsifu Yesu Kristo. Utajiri wa aina yoyote unarithishwa kimfumo. Chunguza. Ndio maana viongozi wengi wanaokuwa madarakani, unapokaribia muda wao wa kutoka madarakani, wanahakikisha kwamba wamewaweka watoto wao kwenye mifumo ya kiuongozi. Sasa kuna wengi huwa mnafikiri kwamba huyu anajali tu familia yake. Hiyo ni kanuni ya kimfumo, kwamba leo mimi ni kiongozi, nitakapotoka kwenye uongozi nitahakikisha kwamba nimetengeneza mtoto atakayekuwa kwenye mfumo wa kiuongozi. Ninapokuwa mfanyabiashara au mwekezaji, ninahakikisha kwamba ninatengeneza mtoto atakayekuwa sababu ya kuendeleza ule mfumo wangu nilioutengeneza kibiashara. Kwa hiyo utajiri ni mfumo na umaskini ni mfumo. Iko hivi, angalia, tajiri anamuoa tajiri mwenzake ili waende kumzaa tajiri mwenzake. Maskini anamuoa maskini mwenzake ili waende kuzaa maskini mwingine. Ndio maana ni mara chache sana unaweza kukuta tajiri anamuoa maskini. Mifumo inasomana. Hapa Tanzania kuna shule moja ya primary, ada yake kwa mwaka ni milioni 74. Milioni 74 kwa mwaka ada. Sasa huyo mtoto anayesoma hiyo shule milioni 74 atakutana lini na mtoto wako? Nimeuliza tu, sisemi kwamba tumsifu Yesu Kristo. Unahisi kwamba watakutana? Akitaka kutoka Dar es Salaam anapanda ndege, huyo milioni 74. Wako wako akitaka kutoka Dar es Salaam watakutana wapi? Watabadilishana namba za simu wapi? Huyu wa milioni 74 likizo anaenda Ubelgiji, wako anaenda tuition. Wewe ukiwa na duka hapo mjini, wakati wa likizo hauruhusu mtoto wako kuja dukani, nampa hela, nenda tuition. Kuwa mfanyabiashara mzuri na mwenye lugha nzuri ni mfumo. Yaani unaanza kuwatengeneza watoto wako leo na kesho wakiwa kwenye mfumo wa kutengeneza biashara, ni namna gani atakuwa na lugha ya kumkaribisha mteja. Ngoja niwaulize, mmeshawahi kuona maskini wanachangiana ili mmoja inuke kuwa tajiri? Mmeshawahi kuona kundi la group la WhatsApp la maskini? Lakini matajiri wana kundi lao.
Matajiri wanaweza wakachangiana pesa, ni mfumo. Iko hivi, unaposikia Marekani imetoa msaada Tanzania, unaposikia serikali ya Marekani imetoa msaada Tanzania, sio serikali, ni matajiri yanajikusanya, yanaifata serikali, yanaiambia ni nchi gani inataka msaada wa kifedha. Wewe kama nchi ya Marekani utakuwa mdhamini wetu. Kwa hiyo watakapokuwa wanatulipa, wewe utakuwa unachukua sehemu kidogo tu, lakini faida kubwa tunachukua sisi matajiri tuliojiorganize tukapeleka hizi pesa. Kwa hiyo nisikilize, pesa zinazokuja Tanzania sio za serikali ya Marekani, ni za matajiri waliowekeza mifumo yao Marekani. Halo. Wewe msaada wako unapeleka wapi? Kwa hiyo utajiri ni mfumo. Na ndio maana leo ukimchukua maskini na tajiri, yule tajiri ukachukua pesa zake zote, akabaki hana kitu, ukamwambia anza upya, na maskini ukachukua kila kitu chake ukamwambia anza upya, ukirudi baada ya muda fulani utakuta huyu tajiri amerudi kuwa na ule utajiri wake, na maskini bado yuko pale pale. Kwa nini? Tajiri anajilea kimfumo na maskini anajilea kiumaskini. Nilisoma sheria moja ya Marekani au utamaduni walionao ni kwamba mtoto anapozaliwa Marekani, hata kama amezaliwa na familia ya hali ya watu wa chini sana, yule mtoto anaambiwa kwamba umezaliwa kwenye taifa tajiri na taifa kubwa duniani. Wewe mtoto wako anasema bora ningezaliwa umbwa Marekani. Kwa hiyo hii roho ya umaskini ambayo iko kwenye familia nyingi na ambayo inazunguka kwenye familia nyingi inatokana na hali ya wazazi kuto kutengeneza mfumo wa kiutajiri. Ndiyo maana tunatoka kwenye familia ambazo mtoto yeyote anayejitahidi kuinuka kiuchumi, wanafamilia wao wanaungana kumpinga, na hata asipokaa vizuri anarogwa, anamroga kabisa. Kwa nini? Roho ya umaskini siku zote ina upinzani. Roho ya umaskini siku zote haitaki mmoja anufaike. Roho ya umaskini siku zote inahakikisha kila mtu anakuwa na level inayolingana kwenye familia. Sasa familia nyingi leo zina mzunguko wa kiumaskini ndani yake. Nani amewahi kwenda kwenye hoteli kubwa hapa na akaenda akaagiza chakula bila kuuliza bili? Tumsifu Yesu Kristo. Tunasema unaenda Malaika Hoteli Mwanza au Goldcrest pale, unaenda unaagiza chakula unachotaka unakula kabla hujauliza bili. Ukitaka ujue Watanzania wengi ni maskini, kabla hajala lazima aulize bili. Akisikia imezidi kidogo, unaona kama vile anaongea na simu, kumbe ndo anaondoka. Wewe vipi hujala pale? Ah, wana gharama kubwa. Gharama kubwa ni hela una. Tumsifu Yesu Kristo. Hela una. Ni hela una. Ni hela una. Ni mfumo ambao umetengenezwa kwenye familia nyingi, hasa mfumo wa kiumaskini.
Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya umaskini inakuweka katika kifungo. Roho ya umaskini inakuweka katika kifungo. Mabano, madeni. Madeni. Ndio maana tukitaka kufanya sensa sasa hivi, wote tulioko humu ndani tukataka kugundua kwamba ni nani ambaye hadaiwi au ndugu yake hadaiwi. Kama wewe haudaiwi, mume wako anadaiwa. Kama hadaiwi, kaka yako anadaiwa. Kama hadaiwi, wazazi wako wanadaiwa. Kila mahali. Na kina mama siku hizi ndio imekuwa janga kubwa sana. Wamekuwa wahanga wakubwa sana wa madeni. Sisemi kwamba kukopa ni dhambi, nazungumzia, sizungumzii mkopo, nazungumzia madeni. Tumsifu Yesu Kristo. Mind you, madeni na mkopo ni vitu viwili tofauti. Deni ni mkopo ambao umekosewa heshima. Deni ni mkopo uliokosewa nini? Heshima. Sizungumzii kwamba tusikope. Lakini nazungumzia wale watu ambao kuanzia Januari mpaka Disemba wamekuwa watumwa wa kurudisha fedha za watu na hawaoni kama ni shida. Akina mama siku hizi wanaita kufaurisha. Akikopa hapa akaona huyu anampigia kelele, anaenda anakopa kwa jirani, afu anaenda anamtuliza huyu. Huyu akipiga kelele, anaenda sehemu nyingine anakopa, anakuja anamtuliza huyu. Kwa hiyo mwaka mzima anakuwa yuko kwenye heka heka za kulipa madeni. Kumbe ni roho ya umaskini imekuja kwenye mfumo wa utawala ili ihakikishe kwamba kwenye maisha yako haumiliki kitu cha aina yoyote. Kuna watu ambao wamekopa, lakini walichokopa hakuna cha maana ambacho wamefanya, na zile pesa zikaisha bila kujua zilivyoisha. Kwenye ulimwengu wa giza, shetani anaweza akaliandika jina lako kama mdaiwa sugu, kwamba huyu adaiwe mahali popote atakapokuwa anakanyaga. Ndio maana kuna watu wamejiondoa uhai, wengine wamekimbia familia zao kwa sababu ya madeni. Wengine heshima zao kwenye jamii zimeshuka kwa sababu ya madeni. Nini? Mzunguko wa umaskini kwenye familia yake unamfanya ajikute ameingia kwenye mfumo wa madeni. Na ndio maana narudia tena kusema, kabla ya kutaka kutoboa kimaisha, ni vizuri sana ukakaa chini, ukadrafti, ukaangalia kwenye familia unayotoka, hali yake ya kiuchumi, kiroho mkoje, kwenu nani ametoboa? Inawezekana mna mizimu ya kwenu ambayo ikiona kila anayetaka afanikiwe inamshusha chini, kwamba kwenye huu ukoo hatutaki atokee tajiri wa aina yoyote, hatutaki atokee mtu ambaye amesoma. Ndio maana tunakutana na wanafunzi ambao kila unapokaribia mtihani anaugua. Wakati ambao mitihani haipo hauwezi ukamuona anaugua, lakini mitihani ikikaribia tu kanazimia. Ndivyo hivyo kwenye swala la kiuchumi, kuna familia ambazo zimewekewa mipaka ya kifedha kiroho, kwamba huyu asizidi milioni 100, huyu asizidi milioni 10. Ndio maana kuna watu ambao wakishafikisha pesa kiasi fulani, labda kama ni milioni 10, zikishafika tu milioni 10 linatokea jambo ambalo linamrudisha tena, anaanza upya. Nini? Amewekewa mpaka, au familia yake imewekewa mpaka.
Kuna baba mmoja niliwahi kukutana naye, akaniambia kwenye maisha yangu sijawahi kuishika milioni 1 kwa pamoja. Yaani ile anasema kwa pamoja kabisa nishike milioni 10 kwa pamoja hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Mbea kwa pamoja. Kwa unakuta mnazunguka kwenye eneo hilo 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 la umaskini. Roho ya umaskini huwa ni mbaya sana ikiweka makazi kwenye familia. Ndio maana hata kinachowasumbua watu wengi, anapoona mwenzake amejenga anaenda kumroga, huwa ni roho ya umaskini. Ndio maana mtu mwingine anapotaka kupandishwa cheo kazini, wenzake wakasikia wananuna, roho ya umaskini. Ndio maana mtu mwingine anapoona kwamba anafanya kazi vizuri, pengine hata akapongezwa, wenzake wananuna, roho ya umaskini. Yaani unamsumbua tu, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Na maana mimi sijaonekana, na maana mimi sifanyi kazi, na maana mimi sistahili. Yaani hii roho inamsumbua kwa sababu ni mfumo ambao umetengenezeka toka kwao. Ni roho ambayo inataka wote muwe na level moja, yaani wote mzunguke hapo hapo. Kwa nini huko alikotoka wamezungushwa kwenye huo mlima au wanaendelea kuzunguka kwenye huo mlima kwenye eneo moja? Umaskini ni roho. Kama vile unavyoomba roho ya upendo, ujue kwamba kuna roho ya umaskini pia. Na hii inawatesa wengi sana. Umaskini ni roho. Nenda uchore ramani yako ya kifamilia uone. Nenda tu utulie uchore. Watazame ndugu zako mliotoka nao tumbo moja wote, ndugu wa baba yako, ndugu wa mama yako, uchore hiyo draft ya uone. Utagundua kwamba kuna mahali mnafanana jambo fulani. Na unaweza ukakuta hata yule ambaye ameinuka kidogo kiuchumi, mnaweza mkakuta pengine mmeanza kumuita mchawi kwamba ameenda Freemason. Kumbe unaweza ukakuta ni juhudi zake tu zimefika hapo na Mungu amemfanikisha. Lakini kwa sababu nyie mna hiyo roho ya umaskini ambayo mnazunguka nayo, mnapomwona amenyanyuka mnajua huyu ni maskini. Kuna maskini ambao leo wanaonekana kwamba ni matajiri. Yaani mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji au anakuwa anatoa makafara kila baada ya muda, kila baada ya muda, kila baada ya muda. Sasa hivi nafikiri wale ambao mnapita pita kwenye mitandao ya kijamii, sasa hivi kuna kitu kinaitwa jicho la tatu. Ni ushirikina wa kisasa ambao wenyewe ni wa kutoa makafara ya wanyama, wanadamu. Yaani unapata hela ambayo haina chanzo chake. Yaani kama ni chumba chako, unakuwa tu asubuhi ukiingia kwenye kile chumba unakutana na pesa. Sasa huku nje unaweza ukawa unatembelea gari la bilioni 1, gari la bilioni 2. Huku nje watu wanakuona kama ni tajiri sana, lakini siku ukifa mtoto wako harithi hata chochote. Kwa nini? Ule sio utajiri, yale ni mazingaombwe tu. Shetani akitaka kukupa utajiri anakupa. Na ndio maana sasa hivi vijana wengi wamekimbilia huko kwenye hilo jicho la tatu. Wanahakikisha tu anatoa makafara, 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 makafara na makafara. Na unajua sadaka yoyote unayoitoa kwenye mahali popote unapoamini huwa inaleta matokeo.
Kwa hiyo wameingia huko. Lakini mtu kama huyo anapoondoka, familia yake hairithi hata senti 5. Nilikutana na kaka mmoja alikuwa ameingia kwenye hivi vyama vya siri, huu uchawi wa kisasa. Kwenye hiyo parokia niliyoenda, huyo kaka ndo alikuwa na gari lenye gharama zaidi kuliko waumini wote. Sasa akawa amelipaki pale nje. Sasa kumbe alikuwa anapitia kwenye hali ngumu sana. Ametokea kwenye familia maskini kabisa. Akaja akakutana na kampani iliyomwambia wewe utakufa maskini, twende sehemu. Kwa hiyo akawa amemuunganisha kwenye hivyo vyama vya siri. Akamwambia hapa unaweza ukawa unachotaka. Unaweza ukapata pesa zozote unazozihitaji kwenye maisha yako, utazipata. Sharti ni moja, tunataka sadaka. Kwa hiyo mara ya kwanza sadaka aliyoitoa alimtoa mama yake mzazi. Alikuwa ananiambia alimtoa mama yake mzazi. Kwa hiyo akawa ameoa. Babake alikuwa alishakufa. Alikuwa amebaki mama yake. Kwa hiyo akamtoa mama yake. Alikuwa ameoa na mtoto mmoja. Ikapita baada ya muda fulani, wakasema tunataka urenew ama utoe sadaka nyingine ili uendelee kuwa na nguvu, ili uendelee kuwa na utajiri unaoheshimika na unaoeleweka. Kwa hiyo raundi hii tunataka sadaka, na sadaka tunayotaka ni ipi? Tunataka mtoto wako. Na alikuwa na mtoto huyu mmoja. Akasema hapana, ni bora mnitoe mimi sadaka, lakini sio mtoto wangu. Akamwambia ndo tumekuambia sasa, tunataka wewe, tunakutaka wewe, tunataka wewe mtoto wako kabla yako, wewe zamu yako itafika. Basi akachanganyikiwa afanye nini yule kaka. Kwa sasa akawa anakimbilia makanisani sasa. Kwa wakati tunamwabudu Yesu wa Ekaristi, na alikuwa anaingia kanisani kwa uoga uoga sana, akawa amekaa nyuma sana. Kwa hiyo wakati tunaingia tunamwabudu Yesu wa Ekaristi, mnajua nguvu zake zilivyo, yule kaka akajikuta yuko chini. Kwa hiyo amevirigita kutoka kule nyuma mpaka mahali nilipokuwa nimepiga magoti. Anatoka tu na mapovu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tukaabudu Ekaristi tukamaliza. Nikaondoka kwenda ndani. Padre akaja akaniambia, oya, najua kuna mtu mle tumemwacha. Ya tukamuone. Ni yule babu, yule kaka akasema yeye. Yule tutafute watu. Linaweza likaona haya madudududu haya na yenyewe. Naweza mkafika yakaokunja, tumsifu Yesu Kristo. Kaita katekista na wengine tukaja. Anatoka tu na mapofu na mapofu na mapofu. Sasa alikuwa na cheni amevaa ya dhahabu. Sasa ile cheni sijui ilikuwa na uhusiano gani. Tukamtoa ile cheni. Kesho yake akarudi, akawa na cheni nyingine. Muuliza wewe, hiyo cheni sikutoa jana? Hali ile ile ikamtokea. Ndo akawa wazi kwamba mimi kilichosababisha nikaingia huko nilikoingia ni umaskini. Na nimefanya 1, 2, 3. Kwenye akaunti yake alikuwa na kama bilioni 64 za Tanzania. Lakini amezipataje? Ni utajiri usio halali. Naona shida ikatokea kwamba akitumia ile pesa, ile hali inamrudia.
Kosa tu akaenda kwenye akaunti akadraw, akatoa pesa, ile hali inamrudia. Kwa hiyo tumeenda naye kwa muda mrefu mpaka alipoacha kutumia zile pesa na zile nyumba alizokuwa amejenga zote, tukamwambia usiishi hata kwenye nyumba moja, anza upya. Kwa hiyo hata pesa ambayo alienda kupanga aliomba ikatoka sehemu nyingine na sio zile za kwake. Umaskini unaweza ukakufanya ukaingia au ukaingiza familia yako gharama na gharama ya mateso. Ndio maana watu wengine mmejikuta badala ya kutoa sadaka kanisani, mmejikuta mnapeleka sadaka kwa waganga ili biashara zenu ziwe salama. Mmejikuta mnachinja mbuzi, mnafanya makafara ya kila aina kwa ajili tu ya biashara zenu ziwe salama. Niwaambie tu, umaskini hauwezi ukaondoka kwenye maisha yako usipomshirikisha Mungu na usipomwomba Mungu. Utajiri unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ili Mungu abariki kazi za mikono yako, kwanza uwe tayari kufanya hiyo kazi kwa uaminifu na uwe tayari kurudisha ile return kwa Mungu. Ndio maana tunatoaga zaka, ili kwamba Mungu atajirishe au ainue hicho kipato chako. Na mnatokaje kwenye huo mzunguko wa kiumaskini wa kifamilia? Sio tu kufanya kazi. Kazi mnafanya, matokeo hamjayapata. Kwa nini hamjayapata matokeo? Ni kwa sababu kuna roho ya umaskini imewafunga. Na hii roho ya umaskini inatokaje? Haiwezi katoka kwa kulialia tu. Haiwezi katoka kwa kukata tamaa. Itatoka tu kwa kumruhusu Mungu, kumwambia Mungu kwamba kama wana wa Israeli walivyozunguka milima ya Seiri kwa siku nyingi, na mimi ninaomba nigeuke upande wa kaskazini, nitoke kwenye huu mzunguko wa kiumaskini ambao umeifunga familia yangu. Mna watoto wenu wamesoma, hamjajua kwa nini mpaka leo hawajapata ajira. Na wengine wana GPA nzuri tu. Hali ya kiroho ya familia yako kiuchumi ikoje? Mliuza kila kitu ili hao watoto wenu wasome ili waje wawasaidie. Kweli wamesoma. Baada ya kusoma hawana chochote wanachokifanya leo. Nini? Wamerudi kuzunguka kwenye yale yale maisha ambayo nyie wazazi mlikuwa mnayazunguka, ndio wanayazunguka na wao leo. Yale yale maisha ambayo mababu waliyazunguka, watoto wenu mliowasomesha na wao wameyazunguka, wanaendelea kuyazunguka. Kwa nini? Ni roho inawazungusha kwenye hilo eneo la kiumaskini. Mlifikiri kwamba mkiwasomesha watakuja wawe sehemu ya msaada kwenye maisha. Leo hawajawa sehemu ya msaada kwenye maisha. Haya, wengine wamepata ajira sawa, lakini angalia wameingia kwenye mikopo, hakuna cha maana wanachokifanya. Bado anazunguka kwenye lile lile eneo, ule ule mlima wa umaskini wa kifamilia. Kama ni ajira wanazo, lakini kwa nini hawafanyi vitu vinavyoonekana? Roho ya umaskini bado inawatumikisha. Kumbuka, familia yoyote ambayo ina roho ya umaskini, hiyo familia huwa haina kibali cha mafanikio. Huwa haina kibali cha mafanikio. Ni familia ambayo maisha yake yote inatumikishwa. Inatumikishwa. Ndio maana tuna watu wengi leo maisha yao ni maisha ya kutumikishwa. Iwe ni kazini anatumikishwa, iwe ni kwenye vibarua anatumikishwa, iwe ni kwenye biashara anatumikishwa, kila eneo anatumikishwa.
Wengine wanatumikishwa hata kwa tabia zao mbaya. Wengine leo wanatumikishwa kwa ulevi. Ndio maana mtu amesoma, amepata kazi, lakini mshahara wake unaishia kwenye pombe. Anatumikishwa ili aendelee kuzunguka mlima wa umaskini. Ndio amepata kazi. Lakini wanawake mtakuwa mashahidi. Kuna wanaume wenu huko nyumbani huwa mna amani ikiwa mume wako hana pesa, lakini akiwa na pesa huwa msalimiani. Na anaweza akakwambia hiyo kazi kwani unaifanya wewe? Huo mshahara kwani unalipwa wewe? Si mimi ndo nalipwa na mimi ndo nafanya kazi. Hapo ni wakati akiwa na mshahara, akiwa na hela. Hata anapoenda kuoga bafuni anaenda na wallet. Ile pombe ikikata, unaona anarudi mezani anakwambia mke wangu sasa tufanye nini na kati hela una? Ukimuuliza hela unazo? Tukipata hela tufanye nini? Lakini akipata anageuka tena. Anakwambia sijajipanga. Anatumikishwa aendelee kuzunguka ule mlima ambao wazazi waliuzunguka, vizazi viliuzunguka. Kwa umaskini ni roho kama ambavyo utajiri ni roho. Na nimewaambia kabisa umaskini ni mfumo. Chunguza. Ndio maana maskini yoyote anapomuona tajiri yoyote anatetemeka. Ile roho ya kutumikishwa, ile roho ya kutawaliwa, unamsalimia kwa adabu, kwa utulivu. Kwa nini? Utajiri ni mfumo, na ni mfumo wenye nguvu. Uje wewe sasa, huwezi ukamwona tajiri anapita ukamsalimia ukiwa unaongea na simu, unakata kwanza simu. Wewe sasa, sifu Yesu Kristo. Mfumo. Na niliwaambia jana, huu mfumo haujaja wenyewe, tumeukaribisha wenyewe kwa maneno yetu, kwa kujitambulisha tu kwamba nina magumu, nina matatizo. Unaumba. Na kweli haya matatizo yanakuwa sehemu ya maisha yako, na kweli hayo magumu yanakuwa sehemu ya maisha yako. Kuna padri mmoja nilikutana naye, ni yuko kwenye moja ya nchi za Afrika Mashariki. Nieleweke, sijasema kwamba ni hapa Tanzania. Yuko kwenye moja ya nchi za Afrika Mashariki, ndio anafanyia utume. Yule padre baba yake alikuwa na wadogo, alikuwa na ndugu zake wa kiume watatu. Siku moja wale ndugu wa familia wa kiume wale watatu wakakaa kikao pamoja, wakasema tutakutana kama familia, kama vijana wa kiume wa hii familia. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja achangie kondoo mmoja. Kama familia tuchinje tu au kondoo tule tufurahi. Sawa sawa. Muda ukafika, baba yake yule padre, nafikiri mambo hayakumwendea vizuri, akawa hajapata yule kondoo wa kuchinja. Kwa hiyo ikabidi tu aende. Akasema nitawaambia Kaka zangu kwamba jamani, nimefosi mambo yamegoma, kwa hiyo labda wakati mwingine nitajitahidi. Wale ndugu zake wakasema hivi, wakamtamkia, ambia sasa, sikiliza, wewe utadaiwa sana na watoto wako watadaiwa sana. Kwa hiyo akatamka hilo neno kwenye maisha ya yule baba. Inawezekana labda yeye alichukulia kama utani au kitu gani hivyo. Sasa yule baba maisha yake kweli yakawa ni maisha ya kudaiwa sana. Akawa amezaa watoto, mmoja wapo akawa yule padre wa hilo jimbo. Changamoto sasa iliyowakuta watoto wake wote wamesoma. Mmoja alikuwa mhasibu wa BOT kwenye hiyo nchi ya huko Afrika Mashariki na Kati, benki kuu ya hiyo nchi. Hapa Tanzania tunaita BOT, benki kuu ya hiyo nchi. Mmoja ndo huyo akawa padre, mwingine alikuwa ni mwanasiasa mzuri tu. Lakini shida ya ile familia ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa inadaiwa sana. Sasa changamoto ya huyu padre, kila parokia aliyokuwa akienda alikuwa akijikuta anakopa sana waumini, mpaka ikafika mahala anashindwa kuwalipa. Na ukimuuliza umefanyia nini baba, hata yeye hajui. Kwa hiyo akawa anahamishwa hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo hata ikafika mahala akawa sasa anateuliwa, anakuwa tu paroko msaidizi. Sasa issue ikawa inakuja kwamba ukifika tu kwenye ile parokia, paroko wa ile parokia anakuwahi mapema, anakwambia huyu akikuomba pesa usimpe. Kwa nini? Kila aliyekuwa akifika pale, yule padre alikuwa anaenda kumuomba. Hii familia ilikuwa inazungushwa kwenye eneo la madeni. Ndio maana niliwaambia laana huwa ina maeneo yake ya kukaa, na laana siku zote huwa inaelekezwa, inaweza ikaelekezwa ikae kwenye eneo gani. Ndio maana kuna watu ambao changamoto zinazowasumbua, wengine wamesoma, lakini kuna maneno yalielekezwa pamoja na kusoma kwao, wanashindwa hata kuelewa kwamba nini kinanisumbua. Unaweza ukakuta yuko amesoma vizuri, ana madigrii yake, ana manini yake, anasali, anafanyaje, hata zaka anatoa, lakini asipojua ule mzunguko ulioko kwenye familia yake, anaweza akawa anazunguka kwenye lile lile eneo siku zote. Kwa na wewe ukakae uangalie unazungushwa kwenye eneo gani. Kama kuna familia moja nilienda, wao wanazungushwa tu kwenye eneo la kuwapinga mapadre. Kila padre anayefika pale, ile familia inakuwa familia ya kwanza kuleta upinzani juu ya yule padre. Anasema huku huyo alikotoka huko amefukuzwa kwa sababu alikuwa anatoka na wake za watu sana, na hata ajui alikotokea huyo padre. Sifu Yesu Kristo. Na nini kilitokea huko nyuma? Inaelezwa kwamba kwenye hicho kizazi kuna namna walidhulumu eneo la kanisa, na padre huyo aliyedhulumiwa hilo eneo hakutaka kuwa na mambo mengi sana, Akamwambia, kama mmenipinga mimi, mtaendelea kumpinga Kristo. Kwa hiyo yeyote aliyekuwa akifika pale kuleta habari njema, kile kizazi kilikuwa kinaleta upinzani. Upinzani. Maneno maneno tu, maneno maneno tu, maneno maneno tu. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnazungushwa kwenye aina fulani ya kitabia. Unaweza ukakuta ukoo mzima mna aina fulani ya kitabia kinachofanana. Mna aina fulani ya kipato kinachofanana. Mna aina fulani ya hali zinazofanana. Ni muhimu sana ukapata muda ukajiuliza, kwenye familia yangu kuna mzunguko wa aina gani? Ni mlima wa aina gani kama familia tunauzunguka? Na kwa nini tunauzunguka huu mlima? Na tunatokaje kwenye huu mlima tunaozunguka? Kwa sababu unaweza ukaona ukapuzia tu. Kupuzia kwako haimaanishi kwamba huo mlima umeondoka. Upo na utaendelea kuwa na utawala. Msifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.